Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema hatahudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika unaofanyika kesho Jumamosi, lakini atashiriki kikao juu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi yake. Taarifa ya ofisi ya Rais Tshisekedi imesema badala yake kiongozi huyo amekwenda nchini Ujerumani kushiriki kwenye mkutano wa usalama wa mjini Munich unaoanza leo hadi Jumamosi. Kulingana na taarifa hiyo, Tshisekedi ataitumia fursa hiyo kuwasilisha ukweli kuhusu mzozo huo na kuomba ushirikiano zaidi wa jamii ya kimataifa katika kusaka suluhu na kuhitimisha shughuli za kijeshi kwenye eneo la Maziwa Makuu. Na Jumamosi atahudhuria mkutano huo wa Umoja wa Afrika kwa njia ya mtandao. Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa atashiriki kikao cha Baraza la Amani na Usalama kinachofanyika leo Ijumaa. Viongozi wa kisiasa, wanadiplomasia na wataalamu wa usalama wanakutana leo Ijumaa kwenye mkutano wa usalama wa Munich katikati ya mtikisiko uliosababishwa na mabadiliko ya sera za Marekani kuhusu migogoro ya ulimwengu. Mkutano huu wa siku tatu unahudhuriwa na viongozi wa ngazi ya juu akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku hotuba ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance ikitarajiwa kuwa miongoni mwa zinazofuatiliwa kwa karibu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ni miongoni mwa viongozi zaidi ya 60 wanaohudhuria mkutano huu. Alionya Alhamisi kwamba mazungumzo yoyote ya amani kati ya Marekani na Urusi hayapaswi kufanyika bila kuwashirikisha wa Ukraine na Ulaya. Kauli yake ameitoa muda mfupi baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kwa njia ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin, hatua ambayo imezua wasiwasi mkubwa katika jumuiya ya Ulaya. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha Fox News, Trump alikwenda mbali na kusema kuwa endapo Ukraine itafanya makubaliano, inaweza kujikuta ikichukuliwa yote na Urusi. Zaidi ya mawaziri 100 kutoka kote duniani wanahudhuria mkutano huo unaotarajiwa kuwa moja ya majukwaa muhimu zaidi ya sera za usalama duniani. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier atafungua rasmi mkutano huo mchana wa leo, huku Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen naye akitarajiwa kuhutubia. Christopher Heusgen, mwanadiplomasia mkuu wa zamani wa Ujerumani anayeongoza mkutano huo wa usalama, amesema hana taarifa iwapo serikali ya Urusi itashiriki, isipokuwa wanasiasa wa upinzani wa nchi hiyo wapo kwenye mkutano. Na serikali ya Mali imetangaza kuwa itaanza kuwajumuisha wapiganaji 2000 kutoka makundi washirika yenye silaha katika jeshi na vikosi vya usalama kwa lengo la kujenga amani na harakati mbalimbali ambazo zimekuwa zikipigana dhidi ya serikali. Mpango huo utajumuisha harakati ambazo hivi karibuni zilitangaza utiifu wao kwa jeshi la Mali na kupigana katika safu zake kama vile makundi ya kujilinda, wanamgambo wa Dan na Ambassagou na wanamgambo wa Mguda Tuareg wanaoshirikiana na gavana wa eneo la Kidal Jenerali Had Gamou. Waziri wa maridhiano wa kitaifa Jenerali Ismail Wagué amesema kuwa ushirikiano na wapiganaji hao ni mwanzo wa kujenga hali ya kuaminiana ya kudumu kati ya washikadau wote wanaotaka kuendelea na maridhiano ya dhati na ya kudumu. Waziri huyo amesema kuwa kufanya kazi ili kufikia maridhiano na makundi yaliyokubali kuungana na serikali na kupigana katika safu zake ni matokeo ya mazungumzo ya kitaifa ambayo yaliandaliwa hapo mwaka jana. Baraza tawala la kijeshi la Mali lilijiondoa kwenye mkataba wa amani na maridhiano uliotiwa saini nchini Algeria mwaka 2015 na kuandaa mazungumzo ya kitaifa mwezi Mei 2024, ambapo lilitangaza kuwa tayari kufanya mazungumzo na makundi yenye silaha ambayo yangekubali kupokonywa silaha na kujiunga na jeshi. Waziri huyo amesema katika awamu ya kwanza wapiganaji 2000 wataunganishwa katika jeshi la taifa na wapiganaji 1000 ambao hawawezi tena kufanya kazi kulingana na mfumo wa vikosi vya jeshi watatunzwa na serikali. Hizi ni taarifa za kimataifa. Mimi ni Salma Shabani, hii ni Nakivona TV.